Watalii zaidi ya 250 wanatarajia kuwasili nchini Tanzania kutokea Ubelgiji, ambapo kundi la kwanza lenye watu zaidi ya 100 tayari wamewasili hapa Tanzania kupitia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA kwa lengo la kutembelea vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa nchini.
Tumepokea wageni takriban kama 100 wametoka Belgium, na siku ya Jumatatu na Jumanne hapo tutapokea wageni wengine ambao kwa jumla yake watakuwa kama 250 hivi au na zaidi, wametokea nchini Belgium kwa ajili ya shughuli za kiutalii. Watakwenda kwenye vivutio vyetu vya Ngorongoro, Serengeti, Manyara, Zanzibar kwa siku hizo ambazo wamejiwekea. Sasa sisi tuseme tu kama mnavyofahamu, sasa hivi ndo tunaanza sasa shamra shamra za high season. Shamra shamra za high season kama management, kama uwanja wa KIA na wafanyakazi wote na wadau mbalimbali tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunawapokea wageni wetu vyema, wanapata huduma bora. Kama mmejionea, ngoma zinaendelea kuchezwa za kiutamaduni kule. Mkienda airside kwa kuna vivutio, kuna chai ambazo zitakuwa zinaendelea kuwa offered kwa ajili ya wageni wetu. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya uwanja wa KIA, wadau wote tumejipanga vyema hii high season kupokea wageni wetu na kuwapa ile karibu feeling ya kwetu ya Kitanzania. Naona Wizara yetu ya Maliasili na Utalii imekuwa ikifanya celebration kubwa, kufanya tathmini kubwa ya Royal Tour ambayo ilifanywa launch na Mheshimiwa Rais nchini Marekani na hapa Tanzania kwetu. Na sisi kama uwanja wa KIA lazima tuisemee Royal Tour, manake tunasema kwamba wageni wengi ambao wanakwenda kaskazini wanashukia uwanja wetu taifa wa Kilimanjaro, na sisi ndio beneficiary wakubwa wa Royal Tour, tukianzia kwenye viwanja vya ndege kanda hii ya kaskazini, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Tumekuwa tukipokea wageni mbalimbali na nyinyi mmekuwa ni mashahidi. Sisi tunachokiona kwa sasa ni kikubwa sana. Ukiangalia namba za abiria za mwaka 2019 kabla ya janga la Uviko 19, tulikuwa na abiria 790,000 ambao tuliwahudumia kwa mwaka ule wa fedha. Na sasa hivi ninavyoongea, tutapokuwa tunafunga mwaka huu wa fedha ambao ni mwezi ujao, tutakuwa tumepita hizo namba ambazo tulikuwa nazo za abiria 790,000. Kwa hiyo hii ni achievement kubwa ndani ya serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye launch ya Royal Tour, lakini vile vile kwenye kuimarisha miundombinu ya viwanja vya ndege na kuendelea kuwatia moyo ndugu zetu tour operators na kuendelea vile vile kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa kwenye wizara yetu ya Maliasili na Utalii ambayo zinashabiana sana kwenye utendaji kazi na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kama mnavyofahamu, wizara hizi mbili, mwingine analeta wageni na wengine tuko hapa kwenye kupokea na kuhakikisha kwamba mashirika ya ndege yanatua kupitia viwanja vyetu vya kimataifa vilivyo hapa nchini.
Ninaitwa Esther Solomon, ni afisa utalii, nafanya kazi Bodi ya Utalii Tanzania. Leo tuko hapa kupokea kundi kubwa la watalii kutoka katika nchi ya Belgium. Hili ni kundi la kwanza kati ya makundi matano ambayo yatawasili hapa nchini katika mwezi huu. Kwa hiyo ikiwa ni mwaka mmoja tukiadhimisha filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais alizindua ili kutangaza utalii wa Tanzania duniani kote. Tunaona kwamba matunda ya filamu hiyo yanaendelea kuzaa matunda, ambapo mawakala kutoka katika nchi ya Belgium wameanza tena kuleta watalii katika nchi yetu baada ya kipindi ambacho walikuwa wamefunga kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunaona kwamba vivutio vyetu vya utalii vilivyopo katika nchi yetu ya Tanzania vina ubora wa hali ya juu kiasi cha kuwavutia mawakala hawa Na vile vile tunaona kwamba ni jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita kuboresha miundombinu, lakini vile vile ni jitihada za serikali yetu kuziwezesha taasisi ambazo ziko chini ya uhifadhi pamoja na utalii katika kuboresha huduma kwa ajili ya watalii wetu.
Everyone, my name is William. I'm from Belgium. I have a travel agency and I'm so happy to be back in Tanzania. After Corona, we have our first groups arriving. Just today, we had almost 100 people arriving. On Tuesday, we have another 70 people arriving, and I think on Wednesday, another 60 people. So we are above 250 people arriving this week. It has been very hard for us, Corona, in Europe, especially we couldn't travel. And finally, the borders are open, and we're so happy to be back in Tanzania. So all those people here are from Belgium, and they are working in different sectors. And we make a beautiful program. So from here, we go first to Lake Manyara, then we go to do the Ngorongoro Crater, and then afterwards we go into the Serengeti, where we have built for them especially a tented camp where they have the overnight without electricity, just feeling the animals and everything. And afterwards we go to Arusha, and then we take the flight and we go to Zanzibar, where we spend the last 2 nights. So we are very happy to be back in Tanzania, and we hope to bring much, much more groups. So thank you to all the Tanzanian people that you share your country with us, and we're looking forward to this trip.
Thank you.
I'm sure that's with the royal tour of the president that makes a very positive impact.
Exactly.
Yeah, absolutely.